Alini approach. I think you can hear it from her. The major interest yake alikuwa anataka revenge beshte yake.
So ku revenge na imagine una meza ARVs, lazima tu ungekuja na mkahit mkahit So kumaanisha nyumba like barely 30 minutes, dakika moja,
She approached me. Na sasa unataka kuniharibia, hiyo ni kuniharibia maisha bro.
Umewacha for how long?
less than 30 minutes.
Hao ni watu wanakulana.
V.
Ona babe,
Yani
ona yeah, hebu
babe nini? Excuse. Na usiniite tena babe.
acha tuongee, we'll talk.
Usiniite tena. Hebu shika hii kitu yako. Usiniite tena babe.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know how we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning. Quite chilly from this part of Kisumu. And if you're joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things throughout different episodes. A new day, a new time, different location. And I really want to take this opportunity to thank the people of Kisumu for the warm welcome. Very friendly people, a very loving city, quite peaceful. As you can see from the ambience, quite entertaining and enjoyable. Now, I want to spend my better time huku tukisoma 1, 2, and 3 and learning different things from different culture. And I want to invite anyone who has never come to this city, kindly make arrangement, come enjoy part of this place, eat the best fish from the good beaches of Kisumu, from the lake, very fresh water lake. Na enjoy the culture from the rich people of Kisumu. And I don't want to talk so much because I have one, I don't know how to call it. It's not a family, but they were dating. It's just a mingle between friend and so much happened. And you all saw it. It was quite unfortunate. Nimejaribu kuwatafuta, nimesema sirudi Nairobi until we have a conversation with them. They are still young. They are trying something new, but it was quite painful, the end of it. And they are not the first victims. These things do happen. Like I always maintain, it has happened in Mombasa, in Nairobi, Nakuru, and now we are in Kisumu. And who knows, next could be you, but God forbid. What matters is when it meets you, where will you be? So cameraman, kama utanipeleka tu mdogo mdogo tu, nataka nisimame katikati ya hawa. Kwanza ni washukuru for managing to come. I know it has been a tough moment for all of you and it is not a happy moment for us, but asanteni sana vile mnaweza kukuja. Tunataka ku have a conversation. Sijawaita hapa mkuwe na vita. Tulikutana kwa heshima, hata mkasubscribe na we hope for the best, but najua kuna temptations, shetani pia hutembea here and there, na si kupenda kwenu. But before hata nianze this conversation, nataka kualika madam kwanza. Wewe ndio the main victim hapa. You are living in the darkness.
Yeah.
Hukujua hizi mambo yote, na wewe ndio unaelewa hawa wote wawili. I believe you know them and you are the reason you are all friends. Si ni ukweli? Maybe you can take us through the history, vile umejuana na hawa wote, vile vitu zenu zimekwanga hadi vile ilifika vile tulikutana. Asante sana.
Mi naitwa Milly venye niliwashow last time. So leo tuko hapa nimepatana na hawa tena. So I think venye nilikushow huyu msichana V tumejuana a long time ago. I think tangu high school. Since form one tulikuwa marafiki tukajuana, hata by the time tulikuwa tunakuwa admitted shule tukapelekwa the, ilikuwa tu coincidence, tukapelekwa the same dorm, tukakuwa the same cube and tumekuwa tu tukishare a lot. Hata wazazi wakikuja shule sometimes mzazi wake angekam juu mzazi wake angekosa kukam actually juu alikuwa wanatoka mbali Nairobi, mi nilikuwa na stay Kisumu. So saa zingine mzazi wake angekosa kukam, so niseme mamangu ndo most alikuanga na kam shule, yeah. So tumekuwa high school, I think it's now 6 years back tangu tutoke shule. Huyu Milly tumekuwa na yeye form one, tulipatana tena tukakuwa the same stream, tulikuwa form one green hadi tukamaliza high school. So kuna time za visiting days, mzazi wake akikosa kukam, mamangu angekam atuletee vitu zote like chakula ananiletea ndo tungeshare na yeye.
Sometimes alete kuku, hata apike pilau, alete nyama, yeah. Juu shule yetu walikuwa wanakubali kila kitu tu inaweza letwa. Tungeshare tu na yeye, like she was like a sister to me. Yeah. So hata kwa class tulikuwa tunasaidiana a lot, tungesaidiana a lot juu niseme si ati nasema yeye alikuwa danda, but mi nilikuwa best kwa maths. So huyu msichana ningemsaidia hata kwa revision, nilikuanga tu na advice like kama rafiki by then, turauke tu rehearse, tufanye nini nini hadi tukaperform. Hata yeye hivyo venye alikuwa at least alijaribu kwa KCSE, yeah. So tumekuwa hivyo tu high school tumepitia hadi hizi half term, end term tukifunga, mostly alikuanga anakuja kwetu. Juu umejua kwao ni Nairobi, sasa hizo expenditure kwenda ya fare na venye fare inakwanga high hiyo period watu wamefunga. So mostly alikuanga anakuja kwetu hizo ma half term. Na juu wazazi pia walikuwa wamezoeana, tulikuwa marafiki, wazazi pia wakaingilia, tukazoeana sana. So most of the time tungespend kwetu kama ni hizi short holidays. So mostly long holidays ndio alikuanga naenda. But tulikuwa marafiki hiyo sana sana sana. Yenye hadi vitu zote zenye nilikuwa nafanya alikuwa anajua. Eh. So tumekuwa tu hivyo like, yeah, hadi tukakuja tena tukapatana kwa campus. Eh. So tena I think tu hivyo venye hiyo pressure ya wazazi, mamangu na mamake venye walikuwa wamejuana for long, tuka come up tena tukapatana the same campus. Yeah. Ni venye sasa alikuwa anafanya course different then mi nikifanya ingine, yeye pia alikuwa kwa anafanya course ingine. So hapo pia yeye akaenda akaishi kwa hostel, mi nilirentiwa nyumba yangu. So yeye alikuwa anaishi kwa hostel. Then I think after that it was last year ama lini, ndo tena nikapatana na rafiki yangu mwingine boy na I introduced him to her. Kumbe yeah, hivyo ndo imekuwa.
So your boyfriend that you introduced to her.
Yeah, nilimintroduce to her.
And then maybe uki explain maybe further what happened on the very day hiyo yenye tulipata message tukikutana na nyinyi, and how comes haukujua something happened?
So nikirecall vizuri, I think that very day what happened, tulikuwa tumetoka shule, we had a lesson. So juu yeye pia alikuwa ashamaliza class yake, nikasema acha tuende kwa nyumba venye tumekwanga tumezoea, tuende tupike. So by coincidence huyu boys pia alikuwa around, akanipigia, nikamwambia kama uko around, nilikuwa pia na V na tulikuwa tuna plan kwenda kwa nyumba kupika, so you can just come by tuendanishe pamoja. Tukaenda kwa nyumba, yeah, tulitembea tukafika, tukaenda kwa nyumba. So kuenda kwa nyumba haikutake hata more than 10 minutes nika receive a call from my dad. Alikuwa ametoka home anaenda Nakuru. So venye alikuwa anapita akanipigia akaniambia like kuna parcel alikuwa anataka kunidropia, so niende niipick tao. Mi nikawachanisha kwa nyumba nikawaambia like I'll be back in a few, acha tu niende nione mzazi then nirudi. So nilienda kwa budangu but and not in kitu kama 30 minutes we were done. Nikasema acha sasa nirudi kwa nyumba juu nilikuwa nimeachanisha marafiki zangu na yeye pia alikuwa na haraka akapita tu. So kurudi kwa nyumba, there was a loud music kwa nyumba. Nikabisha, I think it was around 2 minutes, nikabisha, mlango haikuwa imefunguliwa. So mi pia like nikabisha tena, then dem akakuja akafungua. Venye msichana alikuja akafungua, nikamuuliza like, "Where is my guy?" Akaniambia alikuwa loo. Na kuingia kwa hiyo nyumba ilikuwa inanuka vibaya, like niliacha nyumba arrange vizuri. So kufika kwa nyumba naona tu vitu ziko disarranged, but umejua hiyo thought, siwezi fikiria like kuna anything that was going on, but nyumba ilikuwa inanuka tu ni kama kuna wenye wametoka kukulana saa hizo, but yeah, I was thinking positive juu huyo ni rafiki yangu. Sasa nikasema tu ah, hizo ni kitu haiko, hiyo ni kitu haiko, like ni shit haiwezi happen. So huyu boy kukuja Akaniambia like nilikuwa nasikia vibaya, tumbo ilikuwa inaniuma, vitu kama hizo. Umejua amekaa kwa choo for long, nikaanza hadi nikaenda nikaknock. Yeye anakuja ananiambia eti tumbo ilikuwa inamuuma, eti sijui alikuwa amekula chakula zingine huko nje. Nashangaa sasa hizo ndo gani, but I assume everything like no, iko tu sawa. So I think then tukakaa tu kidogo, then tukatoka, akaniambia like twende hivi nje niwabuyie lunch juu sioni kama tutamanage kupika. Na hivyo ndio kila kitu ili happen.
Ulipata hiyo panti chini ya kitanda ama hukuipata vile ulirudi?
Sasa kurudi kwa nyumba ndo umejua after kuona hiyo message, kupata hiyo message ati kuna thong niliacha hapo kando, hapo chini ya bed, nikasema the first thing, hiyo ndio kitu nili confirm venye nilirudi kwa nyumba nikaipata, na nilishtuka sana. Nikaiangalia tu vizuri hadi nilishangaa like huyu ni yule rafiki yangu kweli? Juu sikuamini, by the way, nilikuwa nimeshangaa like sikuamini anaweza nifanyia kitu kama hiyo, so nilichukua tu, but hey, iliniacha na surprise tangu hiyo siku, like sikuamini.
Acha nikuulize hivi swali. Huyu ni rafiki yako juu from the background history apparently mmetoana mbali na apparently mmepitia mengi pamoja na you are more like sisters sasa because ukikaa na mtu over 6 years together hadi your parents know one another, hata coincidentally mnaenda same campus, you share much in common hadi you've been friends forever. Na mimi sipendangi kuseparate friendship of friend just because of a man ama woman ana separate two friends. Umetoana mbali, mbona wewe ufanyie mwenzako vitu kama hizi?
Okay, mi siku decide ati kumfanyia. She's my friend, so siku decide tu ati kumfanyia hivyo. So, okay, can I tell you venye ilianza?
Mm-hmm.
So, venye tu amekuexplainia, we've been friends with Mele back then from high school. Just the way she said, we met in Form 1, the way we admitted, we ended up in the same dorm, same cube. We've been sharing a lot of things. So back then in high school, tukiwa form 2, something happened. Kuna day tulikuwa tumeenda funky. So from there, there's this guy, I met him and he was actually interested in me. Then uboy, he was nice. Hata mimi alikuwa ananibamba. Alikuwa anaitwa Salim. So ilikuwa zile funky ya tulienda, ilikuwa around 4 days zikifuatana. So I met this guy on the first day. So tukarudi shule, I explained to my friend Mele venye day imekuwa, the person I met, nini nini. So ikawa tu hivyo, tuka proceed tu. Then hiyo story ikaisha, tukarudi shule. After telling my friend that I was interested in this guy, aliend up akakuwa na huyu guy. So mi sijui venye kulienda, but nilikuja nikarealize they are now dating, they are a thing. Hadi tulikuwa tukienda holidays, unaonanga venye tukienda holiday ama watu wengine wakienda funky unatumiwa letter, ati letter ya nani ya nani. So kuna day alitumiwa letter, naona letter from Salim, like, see, this is the same Salim from this school, nini nini, same level of school. I'm like, okay, ni sawa. I just niliachana tu nayo, sikuongea mambo mingi, but to be honest, mi hiyo kitu iliniuma, nilishikilia, so nimekwanga na hiyo pain, but nilibehave like there's nothing, to the point hangeshuku ati I'm not okay to that story. So hiyo story iliisha, tukaendelea tu hadi tukamaliza form 4. Fortunately tukapatana tena campus, same campus, tukaendelea. So venye tuliendelea hapa campus, akaniintroduce kwa boy wake, walikuwa wana date, but to be honest, mimi naye sikuwa na interest na boy wake, sikuwa na interest na boy wake. Ni boy wake ndio alikuwa anajaribu ku hit on me, but I was like, no, mi sitaki, but alikuwa na insist. So mimi na ile grudge yenye nilikuwa nayo bado, I'm like, okay, now this is the time, this is the time. Kitu ilini hit to like, yeah, girl, this is the time. So since the boy insisted, I also did that thing. Yeah.
Mna have sex na protection ama without?
Mimi nilikuwa nataka to have na protection, but the guy alikuwa anasema hataki story na protection, ati si tamu, si ya venye tu wanaume husema.
Mkuu, umeona risk zote ama sitaki kukuaccuse, wewe ndio unajua story yako, ameniambia yako. Unaona risk yote umeweka hatarini.
But bro, hizi ni blunder. Unaona hizi story yote ni wa mademu alipanga bro. Cause kama huyu dem anajua okay, in fact mi sikumapproach. Huyu dem alikuwa anajipendekeza kwangu, unaona? Na in the first place anajua na meza. Na hizi niambia, na hata huyu hawezi niambia best yake ana
Mi sasa hizo story ningeingilia aje?
Mi bro, wewe usiniongeleshe.
Story ya dem huyo rafiki yangu kumeza, mi ningeanza kukwambia aje?
Mi story zenu nilishakata. Nilishakata story yenu, unaona?
Alafu okay, anasema ati ngoja kidogo, one at a time.
Mimi
Anasema ati alikuwa ati mimi ndo nilikuwa najipendekeza kwake. Aki, it's a lie.
ulikuwa unajipendekeza kwa.
Men are liars. Actually, this guy told me ati ati yeye si msimwambia nyamaze ni explain kwanza, mbona hataki kunini.
Umesikia anasema you wanted to revenge. Alikuwa anataka ku revenge. Unaona?
Acha nisikie huyu then useme yako.
So alikuwa ananiambia ati actually hapendi Milly, Milly anajipendekeza kwake, sijui nini. So that's it. Alikuwa anasema mi sipendi Milly, siko mawaidha za Milly, Milly anajipendekeza kwangu, wananipea pressure, nipei freedom, sijui nini. Yeah. Mimi I didn't have any interest in this guy at all at all.
So ni alikukatia.
Yani yeye alini approach na aliinsist. I said no many times, several times.
Na kama uko under medication, mbona hata unge insist umwambie hata na protection if you knew it willing, because hiyo pia ni against the law, kitu yenye unaweza kuwa arrested for.
Okay, si nimekuambia I was telling him like let's use protection, but hakuwa anataka. Na mimi
Kumaanisha hii ni kitu mmefanya many times
kinda.
since this year or last year.
Acha tu tuweke kinda. Kinda many times.
Cool. Umeona danger umemweka huyu msichana innocent.
Hata nashindwa niseme nini sasa.
Hakuna innocent hapo. Mi hata nimekuja hapa tu juu ya heshima yako. Unaona?
We.
Juu ya heshima yako niko na mashughuli nilifaa kuendea. Mi hao washenzi mi siwezi.
So wataki tena.
Mbona ni wataki?
Ufeel umefanyia huyu wrong.
Mbona ni
After hizo vitu zote nimekufanyia.
vitu gani vitu gani kwani
Sahii unaniambia, imagine I used to sacrifice pesa zangu zote zenye mzazi ananitumia nimsaidie.
Unaona bro, unaona bro, bro, mi saizi
Kumbe hizo pesa hata ni kama alikwanga anatumia mtu juu kila saa alikwanga tu na emergency, emergency, emergency. Hey. Saa zingine hata unashangaa mtu anakuomba 50 bob. 50 bob mwanaume mzima unaomba ufanyie nini? Hey. Mi I think nimesaidia huyo kijana sana, vitu mingi sana nimemfanyia. Hata saa hii tukiongea, alikwanga tu anaishi kwangu, like mostly alikwanga tu kwangu juu bado hana nyumba, hana pesa, hana anything, tuseme hana anything yenye hata
sasa Jumido.
So mkuu, even instead of apologizing to her, umeona tu asante ya punda ni mateke kama alikusaidia.
sahii.
Okay, kama hizo ni vitu zinakuanga, unaona?
So zinakwanga kumaanisha nini?
For the help yenye ameshanifanyia, pia mi nakuanga namsaidia, si eti ni yeye ndo ananisaidianga, unaona? Eh, si eti ananisaidia, tunasaidiananga kama watu wako in bond. Eh?
Madam, do you feel umekosea mwenzako?
Lakini
Okay, mi na si feel ati nimemkosea because I just felt like I have to pay off ndio ni feel fiti because honestly hadi mimi I had something hurting back then. Si ati
So
sasa mimi hapo unaniblame hapo wapi bro?
nilidecide tu nimfanyie vibaya.
revenge yako lazima tu
Huyu ni mtu interest yake
Yeah,
ungekuja ufanyie kwa
the only interest
definitely cause.
boy wangu.
yake ilikuwa ni revenge.
Hey.
Yeah, definitely cause unaona like who them as much as anasema we've been friends.
Hmm? Ni revenge. Nikikwambia huyu dem alini approach. I think you can hear it from her. The major interest yake alikuwa anataka revenge beshi yake.
So ku revenge na imagine una meza ARVs, lazima tu ungekuja na mkahit row, mkahit row.
She approached me. Na sasa unataka kuniharibia, hiyo ni kuniharibia maisha bro.
So kumaanisha mimi hata maybe siko sure, but labda niko nayo.
Mi kwanza mi hizi ni mi hizi mi bro, mi niko na mashughuli bro. Kuna mashughuli nafaa kuenda.
Mi sitaki kusema mengi, but this is how unaona hii ni power of sasa ignorance will imewakose.
Mi story ya story yao madem bana, mi I don't need you anymore. I don't need these girls anymore.
We don't need you to end up.
Wewe kwanza wewe ni kifo, kifo anatembea. Nonsense. Nonsense. Mi bro,
So let me just tell you, that man is not mature, by the way. A mature man cannot do that.
He's not mature and then you ended up fucking with him. Oh.
Mkubwa. This is a sensitive matter yenye sitaki ku put a joke on it. It may seem like a joke na this is a very risky thing actually. For now, till next time, see you when you see us. Adios tu kidogo.